Hello Tanzania, mimi jina langu ni Irene Kilenga, unaweza ukaniita Baby Mama, ni mtangazaji wa EFM, lakini nafuatilia sana habari za kijamii kupitia Mkoi TV. Mkoi TV ni YouTube channel, na wewe nakutaka uhakikishe una subscribe na kutazama, lakini zaidi ukishatazama, ukipata habari za kijamii, visa na mikasa inayotokea kwenye jamii, bofya alama ya kengele. Thank you.
Mkoi TV.
Kwa jina mimi naitwa Maria, kwa sasa na umri wa miaka 27. Natokea mkoa wa Dodoma, Kondoa huko. Kiukweli mimi namshukuru Mungu nimekulia katika mazingira ambayo ni mazuri, naweza nikasema hivyo. Nimekulia kwenye mazingira ambayo ni ya dini. Kwa muda mrefu nimekuwa ni mtu ambaye naweza nikasema nilikuwa najitahidi kumcha Mungu kwa kadri ambayo nilikuwa ninaweza. Kwa kipindi chote ambacho nimekuwa nyumbani, nimeishi mimi vizuri tu na wazazi wangu, wamenilea vyema. Baada ya kumaliza shule ya msingi sikufanikiwa kuendelea, ila badala yake nilifundishwa, nilipewa kama nimeelekezwa, nimepewa ujuzi ambao nilifundishwa kushona nguo. Naweza nikasema mimi nilikuwa ni mfundi cherehani. Kwa kipindi chote hicho nimekuwa kule kule Kondoa kwetu, nimejifunza kushona hapo hapo hadi nikaweza at least kufanya ya kwangu mwenyewe kwamba naweza nikashona nguo moja mbili, siku zinaenda. Kwa kipindi chote ambacho niko nyumbani mimi nilikuwa najishughulisha na kuimba kwaya, nikitoka kwenye kazi zangu jioni ninaenda kwaya. Nimejitahidi kufanya hivyo kwa siku zote ambazo nilikuwa niko kule. Lakini kadri siku ambazo zilikuwa zinaendelea kwenda, kuna mtu akawa ananifuatilia, naweza nikasema ni kijana akawa ananifuatilia. Kanifuatilia kwa muda mrefu sana. Ila kwa sababu mimi nilikuwa ni mtu ambaye namcha Mungu, kwa muda wote mimi nilikuwa niko busy na mambo yangu. Nikitoka kazini nafanya kazi zangu, nikitoka kazini mimi naenda kwaya, nikitoka kwaya ninakuwa nyumbani. Kwa muda wote mimi nilikuwa niko busy na mambo yangu. Kwa hata wakati anakuja mimi kuja kuanza kuniambia issue zake za kwamba ananipenda, labda anataka kuwa na mimi, nilikuwa sijai kuingiza akilini. Kwanza nikizingatia kwamba mtu mwenyewe simfahamu, nikizingatia kwamba muda wenyewe wa kuwaza mambo kama hayo kwenye akili yangu wakati huo nilikuwa sina. Muda wote alikuwa akija kwangu mimi nilikuwa nampuuzia tu, naondoka zangu. Akawa ameendelea kunifuatilia hivyo kwa muda mrefu. Ikapita mwezi wa kwanza, wa pili, hadi ikafika kama miezi 6 7 bado ananifuatilia. Lakini kwa mimi kiukweli haikuwahi kuwaza kichwani kwangu kwamba yani hata siku moja niseme kwamba basi ndio nimekubali kuwa na wewe. Hapana, mimi nikaendelea zangu kufanya yangu, nikifanya kazi zangu, nikitoka naenda zangu kwaya, nikitoka zangu kwaya nakuwa nyumbani. Kiukweli ni mazingira ambayo nilikuwa nimeishi hivyo kwa muda wote huo. Sasa baada ya kaka kuona ametumia mbinu zake zote, wakati mwingine anatumia marafiki zake kuja kuniambia, wakati mwingine ananitumia kadi, anatumia njia zote ambazo alikuwa anaziweza, akaona sasa hadi zote zimeshindikana. Pale ambapo nilipokuwa ninasali, kwa sababu mimi nilikuwa naenda kwaya, akaamua kujiunga na yeye na kwaya. Kajiunga kwaya, tumeendelea kuhudumu naye, amehamia kanisani kwetu, tumeendelea kuhudumu naye kwa muda mrefu. Sasa ikaongezeka kama miezi miwili mitatu akiwa tuko naye tunaimba kwaya. Wakati mwingine ikafikia kwamba hadi akaja akaamua akaokoka, akakata shauri. Kwa hiyo wakati bado anaendelea na mimi na bado anaendelea kuhudumu pale, bado anaendelea kuimba kwaya, hakusahau yale ya nyuma ambayo alikuwa anasema kwangu. Bado akawa anaendelea kufanyaje, kuniambia dada, ninakupenda, natamani kuwa na wewe, hivyo na hivyo na hivyo. Mimi nikaendelea, lakini sasa kwa sababu alikuwa ameshakuja kanisani, kashaokoka, alafu naona yani ni mtu ambaye tayari nimeanza kumzoea, nimeanza kumuona wa kawaida. Sasa ikawa hata yale maneno yake anayokuwa ananiambia mimi akawa kidogo kidogo yanaanza kuniingia, kidogo kidogo yakawa anaendelea kuniingia. Sasa hata akapata hata ile chance kwamba akiongea hata ile kumsikiliza nikawa napata hata nafasi ya kumsikiliza. Maana mwanzo nilikuwa simsikilizi. Akiongea vyote anavyoongea mimi atakaniongelesha, hata akinisimamisha mimi sisimami, nampuzia naondoka. Lakini baada ya kuwa amejiunga kwaya, akawa amekuja kanisani, akawa ameokoka, huduma zote za kanisani akawa anafanya. Ikanipa nafasi hata akiwa sasa anataka kuongea, namsikiliza anachokisema, naongea naye, akiniambia unajua iko hivi na hivi na hivi, najaribu kumjibu kwa kadri ambayo naweza kumjibu. Hivyo tu tukaendelea.
Kwa kipindi chote hicho mimi bado naendelea kuwa mwaminifu, nikajitahidi kumsikiliza Mungu anasemaje. Nilikuwa najitahidi kuomba kwa kadri ninavyoweza, ila sasa si unajua mtu ukishaanza kuvutika, mtu ameongea mara nyingi, ukiangalia kwamba ni muda umepita bado anakufuatilia, umeshaanza kumweka kichwani. Wakati mwingine nilikuwa nikiomba Mungu, sasa siombi Mungu anipe mume, ila nilikuwa namuomba Mungu, hebu nipe huyu mtu fulani, nionyeshe kwamba huyu ndo uliyemleta kwangu. Kwa hiyo tukaendelea hivyo, kipindi chote nimekuwa mwaminifu. Kiukweli sikuwahi kutoka naye. Nilikuwa namchukulia tu kama rafiki yangu wa karibu, japokuwa ndo alikuwa anaongea, lakini nilikuwa najaribu kumweka kwenye yale mazingira kwamba nimuulize Mungu kwamba huyu ndiye ambao muandaa kwa ajili yangu. Lakini wakati mwingine nilikuwa naweza kaa ninaomba, lakini siombi ile saa, kwa sababu naomba lakini bado tayari nina mtu kichwani, nasema Mungu naomba awe huyu hapa ambaye ndo umemleta kwangu. Okay. Kwa wakati wote huo kiukweli, wakati wote ananifuatilia mimi, hakuwahi kuniambia kwamba ndio ninakupenda, ndio tumeshaongea, tumesikilizana. Hakuwahi kutokea kwamba akaniambia nataka tufanye na wewe mapenzi. Kwa hiyo kwa wakati huo, kwa sababu niliona kwamba hajaniambia, afu nikahisi kwamba ni mtu ambaye tayari ana malengo na mimi, labda ni kweli ambaye alikuwa ananipenda, anatamani kuwa na mimi. Kwa sababu kwa mazingira ya sasa hivi mtu akiwa na wewe kiukweli ile halisi kabisa haizi akakaa na wewe miezi 5 6 bila kukwambia kwamba bana mimi natamani tufanye kitu kama hichi. Lakini kwa yeye ilikuwa ni tofauti, hakuwahi kuniambia. Kwa hiyo kanifanya nione kwamba yawezekana huyu ni mtu ambaye ni kweli yupo kwa ajili yangu. Kwa hiyo nikaendelea naye. Sasa siku moja nikawa nimewaza, hebu na mimi nimshirikishe mtumishi wa Mungu. Nikapanga safari, nimeenda kwenye kwaya, nikapata muda, nikawasiliana na mchungaji wangu. Nikamwambia mchungaji hali halisi, nikamwambia kuna huyu kijana amehamia kwenye kanisa letu, tunasali naye kwaya ni muda mrefu sasa, tunafanya naye huduma ni muda mrefu, lakini kiukweli ni muda mrefu amekuwa akinisumbua, na kila nikiweka mitihani au vikwazo au vigezo fulani kwake naona kama anavuka. Kwa hiyo nilikuwa naomba ushauri kwamba nifanyeje, nimkubalie au nifanyeje. Kwa wakati huo mchungaji aliniuliza kwamba kwani wewe unampenda? Mimi jibu la direct sikuwa nalo, lakini nilimwambia kiukweli amenifuatilia kwa muda mrefu, na kila nikiangalia hajawahi kuniambia kwamba tufanye mapenzi, sema kwamba ni mtu ambaye labda amenitamani. Hapana, yupo na mimi bega kwa bega muda wote, yuko na mimi, nikiwa na shida ni ushauri, ananishauri vizuri tu. Kwa hiyo kiukweli naweza nikaona kama moyo wangu umefanyaje, umeanza kufunguka, na mimi kweli nimeanza kumpenda. Kwa hiyo mchungaji wakati huo akaniambia sawa, usifanye haraka, hebu nipe kama wiki moja hivi, alafu tutakuja kuongea tena. Basi hapo nikamwambia mchungaji asante. Mchungaji akasema basi na wewe uendelee kumsihi Mungu ili akuonyeshe kwamba ni kweli ni huyu ambaye amekuandalia. Nikamwambia mchungaji sawa, basi mimi nikaondoka. Tumekaa kweli wiki moja ikawa imeisha. Siku ilikuwa ni siku ya ibada, tumehudumu ibadani kama kawaida. Mwisho wa ibada mchungaji akaniambia utaniona Maria, utaniona. Nikamwambia sawa mchungaji. Baada ya muda nikaenda kumuona. Sasa kumbe wakati wote ambao mchungaji ameniambia kwamba naomba unipe wiki moja, yeye alikuwa ameingia kwenye maombi. Japokuwa na mimi niliingia kwenye maombi, lakini sikuingia maombi ya kumuuliza Mungu, Mungu omba onyesha kusudi lako kwangu kwamba ni mume ambaye umeniandalia huyu au sivyo. Wakati wote nilikuwa naomba Mungu, naomba mchungaji apate jibu ambalo ni kwamba huyu ni mume wangu. Na mchungaji kule alikuwa anamuuliza Mungu kwamba kweli huyu ndio uliyemwandalia mtumishi wako. Kwa baada ya kwenda kuongea na mchungaji akanambia, mwanangu Maria, naomba nikwambie majibu ambayo nimeyapata kutokana na maombi ambayo nimekuwa ninayafanya, kwamba mtu ambaye umemleta kwangu sio mwanaume ambaye ni sahihi kwako na hafai kuwa mume wako. Kiukweli kwa sababu mimi nilikuwa nishaona ni mtu ambaye nimeshaanza kuvutika naye, ni mtu ambaye nilikuwa nishaanza kumpenda, nikaona kama mchungaji ananitania hivi. Nikamwambia mchungaji, unasemaje? Mchungaji akasema nisikilize. Mimi nimeomba kwa wiki nzima hii yote, ila jibu ambalo ninakupa kwamba huyu si mume wako, huyu mtu si sahihi kwako. Kiukweli mimi nilishindwa kumuelewa mchungaji. Baadaye hapo nikaondoka tu, nikamwambia basi mchungaji sawa, mimi nikaondoka. Nimeondoka lile nikawa na mawazo, hivi kwa nini mchungaji ananifanyia hivi? Kwa nini ananipa jibu kama hili? Hivi kweli mtu kama huyo anaweza kaa ananidanganya mimi? Na kwa nini asiwe mtu sahihi kwangu? Mtu sahihi ni yupi basi kwangu? Basi mimi nikaendelea zangu hivyo, nimekaa. Nikaona sasa Kila nikienda, hata nikienda kwenye huduma nikimwona mchungaji naona kama ni mtu ambaye ananiwekea uzibe hivi. Kila nikienda kwenye huduma nikaona hata nakosa hata amani ya kwenda kufanya ile huduma tena. Kwa hiyo uamuzi wangu nikasema kwa sababu nakutana na mtu ambaye naona kama ananiwekea uzibe kwenye mambo yangu, kwenye maisha yangu, bora nihame. Nikaa nimehama na kanisa. Nimehama kanisani. Baada ya kuhama kanisani na yule mchumba wangu kwa sasa ndo akaa naye amehama. Tukawa tunasali kanisa lingine la hapa hapa kijijini kwetu. Tumekaa, tumepita kama mwezi mmoja, wa pili, wa tatu. Akasema kwamba mimi nataka nikuoe. Sawa, lakini kwa muda wote ambao mimi niko naye kikweli sikuwahi kujua kwamba anajihusisha na nini, sikuwahi kuona ndugu zake, sikuwahi kuona marafiki zake zaidi ya wale ambao unaweza kukutana nao akwambia huyu ni rafiki yangu bwana. Basi yani sikujua ile ndugu zake wa karibu ambao anaweza kusema bao ni shemeji yangu yule, nikamfahamu kwa huyu ni kaka yake au ni ndugu yake wa karibu. Sikuwahi kuwafahamu. Kwa hiyo baada ya muda aliniambia kwamba nataka nikuoe, kikweli aliniletea ndugu zake ambao ilikuwa ni mashangazi, akaniletea anko zake, akasema huyu ni mjomba wangu, huyu ni shangazi. Kwa bahati mbaya wazazi hawapo tena, hawa ni watu ambao wamenilea kwa kipindi chote ambacho mimi nimekuwepo. Sawa, baada ya hapo sasa ameenda kunitambulisha na mimi nimemtambulisha kwa upande wa kwangu mimi. Taratibu zote za ndoa zikaendelea. Mwisho siku tukawa tumefanikiwa kufunga ndoa. Sasa baada ya kuwa nimeshafunga ndoa, sasa niko kwenye ndoa, nikawa nawaza hivi, kwa nini mchungaji aliniambia kwamba huyu mwanaume sio sahihi kwangu? Angekuwa sahihi kwangu, kwa nini amenioa? Kwa hiyo ikafikia kipindi nikasema inaweza kama mchungaji alikuwa ananitaka kuniwekea tu uzibe, ananikatazia riziki yangu kwa sababu alikuwa anataka nisubirie hadi lini, na kati mwanaume ameshakuja kashaonyesha mapenzi yote kwangu, ananipenda, ananijali, ananishauri, ananithamini. Hadi hapo nilipofikia ameamua kunioa, nikawa naona kwamba mchungaji wakati ule kiukweli alikuwa sio mtu mzuri kwangu. Na hadi mimi ninahama kanisani kwa sababu muda wote nilikuwa bega kwa bega na huyu ambaye ndo amekuwa mume wangu. Sikuwahi kujuta kwamba kwa nini nimeondoka kwenye ile kanisa. Sikuwahi kujuta kwa nini nimeacha huduma ya kule. Ila nilifurahia kwa sababu tayari nimeshaingia kwenye ndoa, naamini kwamba huyu ni mume ambaye Mungu alikuwa amempanga kwa ajili yangu. Sawa, namshukuru Mungu, kwenye ndoa tukawa tunaendelea vizuri. Tumesonga mbele, upendo unazidi, tunafanya kila kitu kwa pamoja, lakini hadi hapa nilipokuwepo, lakini sikuwahi kujua kwamba mume wangu alikuwa anajihusisha na kitu gani kwa siku zote hizo. Ila yeye alikuwa anatoka tu, lakini mwisho wa siku anakuambia mimi ninatoka naenda site bwana. Natoka naenda site. Sasa unajua mtu akikwambia anatoka naenda site leo, atakwambia naenda site hii, kesho naenda site hii. Huwezi ukamuuliza kwamba site hiyo ni kuna nini. Na unajulikana kwamba mtu akwambia naenda site ni kwamba ameenda labda kwenye kibarua au ameenda kwenye kazi fulani. Kwa hiyo alikuwa akiniambia kwamba mimi naenda site, mimi najua mume wangu afanye, ameenda kazini, na mwisho wa siku anafanyaje? Anarejea. Au siku ameenda, mwisho wa siku amechelewa, anakwambia mke wangu nilikuwa site ila tumefanyaje? Tumebanwa, nimechelewa. Maisha yakaendelea kwenda vizuri, tunamshukuru Mungu, tukaendelea kusonga vizuri. Miezi ikawa imepita, ikapita miezi miwili mitatu, hadi ikawa imepita miezi minne. Sasa siku moja mume wangu ambao asubuhi ameamka akaniaga, mimi naenda wapi? Kazini, naenda site. Sawa, tumeagana vizuri. Mume wangu huyo ametoka ameenda site. Mimi huku niko nyumbani. Wakati huo mimi niko nyumbani nilikuwa tayari nina ule ujuzi wangu wa cherehani. Kwa hiyo siku moja moja nilikuwa na kama nikiwa nyumbani nimepata nguo moja mbili ya kushona ninashona, lakini kiukweli nilikuwa ni kama tu mama wa nyumbani, maana siku za kusogezea sogezea ni kama nikishona nguo mbili tatu au nimepinda kanga, ilikuwa sio kazi kihivyo. Kwa muda wote mimi nilikuwa ninashinda nyumbani. Kwa hiyo siku mume wangu ameniaga ameenda zake site, nimekaa, imefika jioni namsubiria mume wangu anarudi anarudi, akawa siku hiyo amechelewa kiukweli. Nimekaa namsubiria nikasema labda zakawa amechelewa na leo, maana siku zote akichelewa anasema amebanwa site. Akichelewa anajua amebanwa site. Kwa mimi nikamsubiria, nikawa na imani kwamba kama anapokuaga siku zote anachelewa na anarudi, basi na leo atafanyaje? Atarudi. Nimekaa nimekaa nimemsubiria. Sasa cha kushangaza nikaa nimekaa, imefikia muda usiku sana umeenda. Napigiwa simu, bwana shemeji, vipi unaendeleaje? Naendelea vizuri. Vipi huko? Kwema kwema. Huku bwana kuna tatizo. Nikajiuliza, kwani tatizo gani? Bwana hapa mume wako tunaona hapa amepata tena tatizo. Tatizo gani? Ameuawa. Ameuawa? Yaani walivyoniambia ameuawa, kiukweli nilisikia utumbo wote umenicheza. Jibu la haraka haraka sikuwa nalo, nikamwambia hebu acheni utani. Hebu Wakati mwingine utani tuweke pembeni, hebu niambie nini tatizo, imeendeleaje? Ameuawa imekuwaje? Amevamiwa na majambazi au imekuwa vipi? Wakasema sisi tunachojua kwamba ameuawa na hapa tunapozungumza yupo hapa amechoma moto. Mimi sasa nikajiuliza amechoma moto kwani tatizo lake ni nini hadi achome moto? Kuna shida gani imetokea? Ni kwamba kuna amepigwa shoti, imekuwa vipi hadi amechoma moto? Akasema hapa tunaona kuna watu wamemzunguka hapa na mfaje, tunapoongea mfaje anateketea. Kiukweli baada ya kupokea hizo taarifa, yani nilishindwa kujielewa kwa mara ya kwanza, nilishindwa kujielewa kabisa. Nikabaki ninajiuliza kwani imekuwaje? Mbona mume wangu mimi hana tabia ya wizi, na kwa nini wamchome moto? Kwa nini waamue kumfanyia unyama wa aina hiyo? Na kwa nini waamue kumuua kwa kumchoma moto? Kwani amekosa kitu gani? Baada ya kuendelea kuhojiana na yule ambaye alinipigia simu akaniambia bwana, taarifa ndio hiyo, hali halisi ndio hiyo hapo. Kwa hiyo mimi nilichokifanya nikajaribu kuwasiliana na majirani, na wakati huo tukio linatokea limetokea ni kijiji cha pili huko. Kwa hiyo kabisa niwasiliane na watu ambao kiukweli kwa wakati ule mimi nisingeweza kunyanyuka pale nikaenda mwenyewe, ila niliwasiliana na majirani ili at least nipate msaada wa mtu ambaye anaweza kanitoa pale. Nikaenda kwenye tukio lenyewe. Baada ya muda nikaa nimepata watu ambao niliwasiliana nao, nikaa nimeenda. Sasa kwenye wakati mimi nimefika pale, nikakuta tayari vyombo vya usalama vimefika, nikimaanisha polisi wameshafika pale. Wakawa wamekuja kwa ajili ya kama kawaida yao wanakuja wanapima, wanaangalia wenyewe, kwa sababu ni mtu ameuawa, na maana wenyewe ndio wanakuwa na jukumu ile pale ya kumchukua, na mimi wakanichukua. Sasa wamenichukua mimi, nimefika kwenye ofisi zao, wakaanza mimi kunihoji. Kwani mama imekuwaje? Mimi nikamwambia mume wangu mimi asubuhi ametoka vizuri, ameniaga anaenda kazini, ambao alikuwa ameenda site, na anashangaa nimemsubiria kwa muda mrefu nikawa simuoni, ila ndo nimepigiwa simu kwamba kuna hali kama hii inaendelea. Baada ya hapo polisi kuwa wameshaniuliza maswali imekuwaje, nikawa nimeelezea. Na wakati wao wakati wanashughulikia kule kwenye tukio lenyewe, na mimi huko naulizwa maswali, sikuwa nimemuona mume wangu yani uko vipi kwa wakati huo, ila nilikuwa nasikia tu anasema hata akimuona sio kama atamtambua, maanake kweli wamemfanyia unyama, wamemmaliza kweli, yani haonekani. Sasa mimi wakati huo nawasikia wanasema sema vile pale, nikawa sielewi kabisa, nipate ujasiri wa kuuliza kwani yuko vipi, ameungua sana au ameisha au imekuwaje? Kwa ile jibu la direct hivi hawakulinipa, ila wakaendelea tu kusemezana wao kwa wao. Sawa, wakawa wamechukua maelezo yangu. Mwisho wa siku ndo wakawa wanasema basi tumpeleke eneo la tukio akaone. Mimi ndo hapo sasa naenda kwenda kushuhudia mume wangu alivyoishi. Kiukweli nilishindwa kujizuia. Yani mtu ambaye nilikuwa nimeagana naye asubuhi hakuwa yeye, maanake alikuwa ameisha. Mifupa ilikuwa hata mifupa yenyewe imeungua, na yani imefikia kipindi kwa na yenyewe imeisha. Ukisikiza maneno ya watu wanasema wamemchoma kweli, yani wamemchoma karibu na mapira 6 7. Yani wamemmaliza kabisa yani. Watu kama hao ndio wanatakiwa wafanywe hivyo hivyo. Sasa mimi nikajiuliza watu kama wanatakiwa wafanye hivyo wamefanyaje hadi anasema watu kama wanatakiwa wafanywe hivyo hivyo. Mimi nikaendelea nabaki tu na zile sintofahamu, sijielewi wala nini. Nipo tu nasikiliza, nikiangalia huku ndo nachanganyikiwa kabisa, nikiangalia nikisikiliza maneno ya watu ndo napagaa kabisa, nikaa sijielewi. Na nikifikiria kwamba kwa nini wamfanyie hivi na kwa nini waseme watu kama wanatakiwa wafanyie hivyo. Nikifikiria kwamba kwenye toka nimeanza kumfahamu huyo mtu sijawahi kusikia kwamba labda anaiba, sijawahi kusikia labda amedokoa kitu cha mtu, sijawahi kumuona kwamba ni mtu ambaye labda anagombana na watu. Siku zote alikuwa ni mtu ambaye ni mstaarabu, mtu ambaye ni msikivu, ukiongea naye anaongea vizuri, ukiomba ushauri anakushauri. Sasa kwa nini waseme kwamba watu kama hao ndio wanatakiwa wafanyiwe kitu kama hicho? Kiukweli nilishindwa kuelewa. Nilibaki tu ninalia, ninaugulia. Hata the way nilivyokuwa naumia, yani ni ngumu hata kuelezea nilikuwa naumia kivipi. Sasa kwenye ile hali yote ya sintofahamu ndo polisi wenyewe akaamua kuniweka wazi kwamba mama, mume wako alikuwa ni jambazi, tena jambazi ambaye alikuwa anaiba kwa kutumia silaha, na hili tukio limemkuta ni kwa sababu alikuwa anaiba kwenye hilo duka ambalo unaliona hapo mbele. Wameiba, wenzake wamefanikiwa kukimbia, lakini Yeye kwa hali yake na mwili wake akawa amekimbia akashindwa, kwa sababu alikuwa ni mimi na kijiji, akawa amemzidi nguvu, basi ndo akawa amemkamata, wamempiga, ndo wamemuua kwa staili hiyo hapo. Kiukweli niliumia sana, maanake ni mtu ambaye nimekaa naye muda mrefu, lakini sikuwahi kugundua kama anaweza kaa ni jambazi au anaweza kaa anafanya kitu ambacho kiko mimi nashindwa kukielewa. Sasa baada ya tukio hili kunikuta, kiukweli nilijuta sana, nilijuta sana. Nikakumbuka maneno ya mchungaji, nikakumbuka the way alivyonisihi kwamba huyu si mwanaume sahihi kwako, nikajiona kwamba mimi ndo nilikuwa nimefika, ndo nilikuwa nimeelewa. Ila kwa ushauri wangu, napenda kuwashauri mabinti wenzangu, napenda kushauri vijana wenzangu kwamba issue ya kwamba unaingia kwenye ndoa, kiukweli usikurupuke. Hebu jaribu kujua kwamba huyu mtu anajihusisha na nini. Jaribu kujua kwamba huyu mtu familia yake iko vipi. Hebu jaribu kujua kwamba mimi ndio, kama wakati huo nilikuwa nasema mimi namtumikia Mungu, sikuwa namfahamu ni Mungu upi ambaye nilikuwa namtumikia, maana nilikuwa nimemwekea mipaka kwamba niliona kwamba huyu ni Mungu ambaye hawezi kunipa kile ambacho ninakitaka mimi. Kwa hiyo nikaamua kumpangia. Niliomba, nikaa ni kweli ndio nilikuwa namcha Mungu kwa hali yote ambayo nilikuwa nayo, lakini nilisahau kwamba shetani naye alikuwa ananitafuta kwa njia zake. Kwa maana ni kwa huyu ambaye shetani alimleta kwangu, ilikuwa ndo pigo langu, ilikuwa ndo fimbo yangu ya kunichapia ili kunijulisha kwamba wakati mwingine ukisimama usimame kweli, usisimame kwa sababu unaonekana na watu umesimama, ila usimame ndani ya moyo wako kwa unajua kwamba kweli ninamkiri Mungu ambaye najua kwamba leo na kesho anaweza kunifanyia kitu ambacho ni cha tofauti kwenye maisha yangu. Namshukuru sana Mungu ambaye amenitia nguvu hadi sasa hivi. Najutia sana, lakini mwisho wa siku nimeishia kusema yote ni mapenzi ya Mungu. Namshukuru hata mchungaji ambaye baada ya tukio hili alikuja akanitia moyo, akasema nisahau. Alinitia moyo kweli, aliniombea, alinifariji. Lakini mwisho wa siku tujifunze, yani hapa nashukuru imenipa kibali na mimi cha kusema ambayo alinikuta kwenye maisha yangu. Ni fundisho, tujifunze. Tuone kwamba kuna leo, kuna kesho. Unaposhauriwa kitu na mtu, hebu jaribu kuchekecha kile ambacho anakushauri. Unaposema kwamba mimi ninamuomba Mungu, hebu jaribu kuomba ile kweli hadi upate ile amani ndani ya moyo. Usikubali kuolewa na mtu kwa sababu umemuona labda ana gari, au umemuona kwamba ni mzuri, au umeona kwamba labda umri wangu umeisha na mimi ninataka kuolewa. Hapana. Hebu kama kweli unataka kuolewa, jaribu kufikiria kwamba haya ni maisha ambayo naenda kuyaendea. Na itambulike kwamba ndoa ukishaingia hakuna ile njia ya kusema kwamba nimeingia leo nitatoka kesho. Kwa hiyo wakati unasema kwamba ndio nitakubali kuolewa na mtu fulani bila kujua kwamba huyu mtu yuko vipi, ametokea vipi, anajihusisha na nini, ukajiridhisha na kile kitu ambacho alikuwa anakifanya, mwisho wa siku unakuta unaingia kwenye ndoa, unaanza kukutana na ambayo nimekutana nayo mimi. Kipindi chote ambacho nimekuwa kwenye mahusiano sikuwahi kuwafahamu wazazi wake. Hadi yeye anakuja kukutana na mauti, mimi ndo nakuja kujua hata wale ambao nilikuja kutambulishwa kwao kama ndugu zake hawakuwa ndugu zake. Pamoja na kwamba alijitahidi kujionyesha kwamba alikuwa ananipenda, ananijali, ananithamini, lakini mwisho wa siku nimekuta ni kama nilikuwa kwenye giza ambao nimekuja sasa nimekuwa mchana peupe, najikuta kwamba mimi ndo nilikuwa mjinga. Kwa hiyo vijana wenzangu, unaweza ukawa unajiona kwamba wewe ni mcha Mungu au uko kwenye status fulani ya maisha, mtu akaamua ana dhamira ya amejaribu kukutafuta kwa hali zote, anataka kukupata kwa nguvu zote, kwa hiyo atatumia njia zote zote ili akupate. Kama yeye huyu mwenzangu alivyojivisha ile ngozi ya kondoo, kumbe ndani ni mbwa mwitu, akajaribu kuimba hata kwaya, akajaribu kuhudumu kanisani, lakini mwisho wa siku alikuwa lengo lake ni moja tu, kunipata mimi. Kwa hiyo usiangalie mtu yeye kwa sababu labda wewe unaimba kwaya na yeye akaja akaimba kwaya ukajua kwamba huyu ndiye ambaye Mungu amenitumia. Hebu jaribu, kama wewe ni mcha Mungu kweli, jaribu kusugua goti kumwambia Mungu, huyu ni kweli umenipa ndio wewe. Jaribu kumjua mtu kiundani hadi ukakubali kufanyaje kuingia naye kwenye ndoa.
Okay, asante sana dada na kwa mkasa ambao ulikufika.
Asante sana mtangazaji.
Binadamu ni mapambo ya dunia. Binadamu ni mapambo ya dunia. Masikini na tajiri kitu kimoja. Masikini na tajiri kitu kimoja. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu.
Mkoi TV.